Of garbage all over in haste. Stop fires, chemical use and all that's against. Keeping our environment at its best. Thank you.
Kuna chemichemi za maji, inatakana tufikirie chemichemi za maji, our wetlands na mito lazima tuzitunzwe. Na hii Bungoma County tunajua watu wamepanda miti ya blue gum, wanataka kukausha, wameingia kwa wetlands kuweza kukausha wetlands. Hiyo haitakikani, lazima tuachane na tuweze kuconserve our wetlands ndio tuweze kusema tunasherehekea siku ya mazingira hapa Kenya. Pia ningependa kwa hii siku mambo ya taka, waste management tuzingatie sana. NEMA tulijulikana sana kwa mambo ya plastic bag. Bwana Commissioner, our guest of honor, ningependa kuambia we've been very successful as NEMA in this endeavor. Na saa hii we managed to reduce the single use plastics in the country by over 95%. Hata NEMA imetuzwa dunia mzima kutokana na hiyo juhudi tumefanya, lakini bado kuna zile makaratasi watu wengine bado nazidi kuzitumia. Ningehimiza sisi wote tuwachane nazo, especially shida yetu kubwa, kuna zile zinatoka Uganda. Unajua Uganda wa Japan hizo plastic bags, so zinakuja hapa na zinatumika kwa soko na mama mboga nini. Tunahimiza wawache kuachana nazo.
Chemi tafadhali, wenye my brother mweza kusema hapa, tusipande hii miti ya eucalyptus. Hiyo ndio maana yake walikuwa wanasema mambo na blue gum inanyonya maji, si vizuri.
We mark this day, we are planting 18,000 seedlings across the county. We have several plantings which are going on in Cheptais, in Kaberwa, and those sides of Kaboywa. So at the end of the day, we shall have planted 18,000 seedlings. And this is in line with the presidential directive of growing 15 billion trees by 2032. His Excellency the President is passionate about tree growing. And we have calculated, as a Kenyan citizen, you are supposed to plant 300 tree seedlings per year for the next 10 years. We shall have achieved 15 billion plus. Tree cover in Bungoma is 20.04%, and we are supposed to raise it to 42% by 2032. We are required to grow 19.37 million seedlings in a year for the next 10 years. So that comes to 193.7 million seedlings by the year 2032 for us to raise the tree cover of Bungoma from 20.04 to 42%. So where can we plant these trees? We have seen today that we can plant trees in institutions. We can plant trees in schools.
Usipande kwa wenyewe na kwako umewacha bare. So we need to encourage each one of us that we plant in our farms. Let's set a small size of land, jaza miti. And if you have neighbors, wewe kwako imejaa miti, saidia yeye aweze kupata miti. We need to continue encouraging us. We need to be a team. We need to, this is a national calling. So that we are able to achieve. Our environment requires the input of each one of us.
Mchanga, na muangalie.